Gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana katika siku nyingine ambapo tunakutana hapa katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, ninakualika ujumuike pamoja nami katika mfululizo wa kushiriki mibaraka na shuhuda mbalimbali ambazo Bwana amekuwa akizitenda kwa watumishi wake. Na kwa namna pekee leo niko naye Mama Penieli Nyika pamoja nasi atatuelezea yale ambayo Bwana amemtendea. Karibu sana mama katika Mkono wa Bwana.
Asante sana, nashukuru.
Habari ya majukumu?
Salama sana, habari ya majukumu na nashukuru.
Ni nzuri sana. Naam, mtazamaji, kabla ya kuanza kipindi chetu kwa siku ya leo, nikualike basi ushiriki pamoja nasi katika ombi la kufungua. Na leo mama, ninakualika utufungulie kipindi chetu kwa
Asante. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu muumbaji, asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Tumeushuhudia tena ukuu wako katika siku ya leo, jina lako na litukuzwe.
Amen.
Nikiwa na dada huyu tunajikabidhi mikononi mwako, tukiendelea kukushuhudia katika makuu ambayo unaendelea kuyatenda katika ulimwengu huu. Kawe nasi sasa na hata mwisho wa kipindi hiki. Kupitia kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen. Karibu mama.
Asante sana.
Mtazamaji yuko tayari sasa kusikia kutoka kwako.
Nashukuru. Sawa, haina shida.
Karibu.
Asante. Mimi ninaitwa Penueli Nyika. Niko naishi katika mji wa Mtwara.
Naam.
Nina machache ya kuongea, nina mengi ambayo Mungu amenitendea katika maisha yangu. Mengi sana sana. Lakini nitashare moja. Ni katika maisha haya ya kawaida ya kila siku, ni mwaka 2018 ambapo niligundua kwamba nina uvimbe katika mwili wangu. Nilijigundua mwenyewe kwa kweli. Na ndipo haraka sana nilikimbia kwenda katika zahanati yetu ya Waadventista wa Sabato Mtwara. Na kisha nikamkuta daktari. Aliponigundua akaniambia hapana, hii nenda katika hospitali kubwa. Akanipa rufaa, nikaenda katika hospitali yetu ya mkoa inaitwa Ligula Hospitali. Pale nilishirikiana na madaktari wakanichunguza, na baada ya hapo walinipa dawa za kutumia kwa muda wa wiki 2. Nilitumia na baadaye nilipomaliza nilirudi tena. Nilimkuta daktari mwingine na wala sio yule wa kwanza.
Unaweza pengine ukatuambia uvimbe huo ulikuwa labda katika eneo gani?
Yes, nilikuwa na uvimbe katika ziwa la mkono wa kushoto. Na pale daktari aliponichunguza baada ya kumaliza dawa, aligundua kwamba haujaisha. Alitegemea labda baada ya dawa ungeisha, lakini haukwisha. Akaniambia wachukue vipimo. Nikamwambia haina shida. Lakini baadaye akaniambia vipimo tutakavyochukua hapa tutasafirisha sample kupeleka Dar es Salaam Muhimbili. Na majibu yanakuwa ni tatizo kurudi, mara nyingi inakuwa changamoto kurudisha majibu. Akaniuliza kama ningekuwa na ndugu ambao kule Muhimbili wangefuatilia majibu. Nikamwambia wapo. Lakini akanieleza mengi, akaniambia kwamba wanaweza wakafuatilia ila yanaweza yakarudi au yasirudi.
Yasirudi.
Nikamwambia dokta, kama ni hivyo naomba usinifanyie upasuaji wala uchunguzi aina yoyote, naomba unipe rufaa niende Muhimbili moja kwa moja.
Niende huko huko.
Akaniambia kama uwezo upo naomba ufanye hivyo. Nikamwambia yani kwa tatizo za uwezo nafikiri Mungu ataniwezesha.
Amen.
Na kweli aliniambia basi nenda kajiandae kisha uje nikupe rufaa. Nikamwambia yani leo ndipo nimejiandaa, sisubiri siku nyingine, naomba unipe rufaa leo.
Niko tayari.
Nakumbuka ilikuwa hata siku ya Alhamisi. Akaniandikia barua ya rufaa, ikagongwa mihuri pale, nikaondoka. Na wiki iliyofuatia siku ya Jumapili asubuhi niliondoka nikafika Dar es Salaam, na hatimaye Jumatatu asubuhi niliamkia Muhimbili hospitali. Kwa sababu nilikuwa mgeni pale, kwa kweli ilikuwa changamoto kidogo, nianzie wapi, lakini Mungu ni mwaminifu.
Namna ya kuanza kupata hizo.
Nilipofika mapokezi nilielekezwa kwamba wenye barua za rufaa waende sehemu fulani, na ndipo nilikwenda. Nilipofika pale nilimkuta nesi mmoja, alinipokea vizuri sana, namshukuru Mungu, simfahamu, lakini alinipokea vizuri. Nakumbuka sana mapokezi aliyonipokea yule dada.
Yakaendelea kukupa matumaini.
Yes, nilipata matumaini sana. Akaniambia unatoka wapi? Nikamwambia natoka mkoani Mtwara. Akaniambia okay, kama una barua ya rufaa naomba Usiionyeshe. Nenda kaandikishe kama mgonjwa wa kawaida.
Ambaye anaanza upya.
Yes. Usionyeshe kama una barua ya nini ya rufaa.
Ya rufaa.
Nilijihoji sana, lakini baadaye nikasema nitii masharti. Nikaiweka kwenye mkoba, nikachukua bima yangu ya afya, nikaenda mapokezi, nikaandikisha upya kama mgonjwa wa kawaida.
Ukaanza upya.
Niliandikisha, ndipo nilielekezwa chumba cha daktari. Madaktari ni wengi, ni wengi sana. Na sikujua naenda kukutana na nani, yukoje, atanipokeaje. Niliomba, unajua kuomba?
Kaomba. Na tayari umeshaambiwa kama kuna kitu ambacho sio kizuri.
Nilikuwa na maombi sana. Yes, kwa nilikuwa na wasiwasi sana. Lakini nitapataje huduma ilikuwa ni mashaka kwangu. Nitapokelewa vipi ilikuwa bado ni mashaka kwangu. Nitakaa pale kwa muda gani ilikuwa bado ni mashaka kwangu. Basi nilipofika nikamkuta daktari naye alinipokea vizuri. Nakumbuka anaitwa Dr. Makia. Alinihoji na kuchukua historia yangu, alinichunguza kwa undani sana nakumbuka. Na ndipo akaniandikia vipimo, nikaenda maabara. Nikaanza uchunguzi wa awali.
Siku hiyo hiyo?
Siku ile ile nikaanza uchunguzi wa awali. Na baada ya uchunguzi ilikuwa niache majibu, kisha kesho yake nirudi kwa ajili ya majibu. Na niliporudi nilipata majibu, japo nilipata kwa shida. Maabara kulikuwa na changamoto kiasi fulani. Lakini sikukata tamaa. Nilikwenda na kupokea majibu ya x-ray kwanza. Nayo yalileta changamoto, nikarudia x-ray. Na nikaenda maabara, nikapata majibu ya maabara, nikamrudishia daktari. Aliniambia kwa majibu ya awali yanaonyesha kuna dalili za saratani. Niliyapokea japo kwa shingo upande. Lakini basi niliendelea kujipa moyo. Nikapewa tena appointment nyingine kwa ajili ya vipimo vingine. Nikaenda nikafanya vipimo na vile vinachukua majibu ya muda mrefu kidogo. Nikasubiri, hatimaye majibu yalipofika nilienda kupokea majibu. Nikarudisha kwa daktari yule yule, naye aliyapokea na aliyasoma, akaniambia ni kweli wamegundua kwamba kuna saratani.
Kuna saratani.
Kulikuwa na majibu ya pale Muhimbili na mengine yalipelekwa, nasikia yanapelekwa nje ya nchi, sijui ni India au ni wapi, kitu kama hicho. Na nilipokea majibu ni kweli, japo kwa shingo upande.
Kwa hiyo hayo majibu mengine ya pili yalikuja baada ya muda gani?
Yalikuwa kama zaidi ya wiki mbili.
Zaidi ya wiki mbili. Kwa hiyo ulilazimika kurudi au ilibidi ubaki Dar es Salaam?
Yes. Hapana, nilirudi Mtwara, nikarudi Dar es Salaam na majibu mengine yalikuwa bado. Nikarudi tena, nafikiri yalichukua kama mwezi hata na zaidi kidogo hivi, ndipo nikapata majibu ya.
Ndio kupata majibu sasa halisi.
Baada ya majibu nikamuuliza daktari kinachoendelea, akaniambia wagonjwa ni wengi sana, kiasi kwamba kama ni operation labda mwakani, baada ya mwaka mwingine.
Wakati huo wewe unaendelea
Hapo ni mwezi wa majibu ni mwezi wa 9 mwishoni kama sikosei. Na sikuwa na umwe search, sikuwa na maumivu yoyote, ni kwa sababu tu nilihisi uvimbe.
hukuwa na maumivu yoyote. Ni ile tu kwamba umehisi kuna huo uvimbe.
Namshukuru Mungu niliwahi. Na nilipokwenda kwa daktari sasa, akaniambia wagonjwa ni wengi, kwa hiyo appointment zake ziko nyingi sana. Nilisita, nikamwambia daktari, kwa sababu pale baada ya kufanyiwa uchunguzi wa hospitali ya rufaa Mtwara, kuna daktari mmoja alinifanyia uchunguzi, nafikiri sijui alikamua sana, kwa hiyo damu zilianza zikawa zinaanza kutoka ya.
Zikawa zinatoka kwenye ziwa.
Alikamua sana ziwa kiasi kwamba nafikiri kuna chembe chembe alizipasua. Sasa nilipokamua pale nikakuta kama kuna damu zinaanza kutoka.
Zinatoka
Nikamwambia dokta, kwa ninavyojiona naona kama itasambaa kwa spidi, unaponiambia mwakani sikuelewi.
kwa haraka. Itakuwa ni changamoto.
Nilimwambia sikuelewi. Akaniambia si Penueli, alinitaja kwa jina Penueli, sijui pa kukuweka, nina wagonjwa wengi. Nikamwambia naomba ufanye kile Roho wa Mungu atakachokuongoza, hata kama ni usiku, hata kama ni saa ngapi, naomba msaada kutoka kwako, kwa sababu unaponiambia ni zaidi ya Disemba itaendelea kusambaa kwa kasi.
Wakati mimi tayari nimeanza kuona viashiria ambavyo sio vizuri.
Ndiyo. Akaniambia sawa, ngoja tuangalie kama nafasi itapatikana. Nilirudi nikasubiri kuitwa tena.
Lakini sikuwahi kurudi Mtwara kwa sababu nilikuwa natarajia ataniita mapema.
Kwa hiyo ukaendelea kubaki Dar es Salaam.
Nikaendelea kubaki Dar es Salaam. Wiki iliyofuatia nilijipeleka mwenyewe bila kuitwa.
hospitali
Nikamwomba daktari, nikamwambia tafadhali daktari, naomba msaada wako. Kwa sababu nitakapoendelea, akaniambia labda Disemba ndio naweza nikapata nafasi. Nikamwambia huu ni mwezi wa 9 mpaka Disemba.
Miezi mitatu mbele.
Dokta, naomba msaada wako. Akaniambia sijui nitakuweka wapi kwa sababu nina wagonjwa wengi sana.
Na kwa ulivyokuwa unaambiwa kwamba hakukuwa na madaktari wengine, kwamba lazima umsubiri huyo huyo au
Ni kwamba appointment za madaktari zote Zimejaa.
zimejaa.
Sio kwamba nilikuwa nang'ang'ana kwa huyo.
Hali hiyo iliendelea hivyo kwa muda gani? Ulisubiri kwa muda gani ambapo mpaka mwisho wa siku sasa ukafikia umeanza kupata matibabu?
Okay. Pale aliponiambia, nilipojipeleka mwenyewe wiki iliyofuatia, ndipo akaniambia basi naomba uje Jumatatu wiki ijayo. Mimi nikaenda Jumatatu nikitegemea naenda kulazwa na kufanyiwa mapasuaji. Nikiwa nimejiandaa. Nilipofika akaniambia hapana. Kumbe unatakiwa uweke appointment kwenye vyumba vya kulala wagonjwa. Napo kunajaa sana.
Kwa hiyo appointment ya kumuona daktari, Appointment ya mahali pa kulala, Bado appointment ya kufanyiwa operation.
Yes. Vyumba, ndio. Sawa kabisa.
Inazidi kuongeza siku.
Yaani inazidi kuongeza siku. Nikamwambia basi nielekeze kinachotakiwa kufanya. Akaniambia naomba uende uje tarehe, alinipangia tarehe ya mwezi wa 10. Akaniambia uende Kibasila. Kuna wodi inaitwa Kibasila pale. Gorofa namba kadhaa, akaniambia gorofa namba 1. Uende ukaweke appointment kwa ajili ya kufanyiwa operation siku ya Jumanne. Nikaenda nikaweka appointment, nikaambiwa sawa. Siku ya niliyoweka appointment nikarudi. Nilipofika pale asubuhi sana, niliwahi sana. Manesi wakaniambia vyumba vimejaa vyote.
Vyumba vimejaa vyote.
Vyote. Nikakata tamaa zaidi.
Mama, Tupate mapumziko.
Asante.
Na tutakaporejea baada ya mapumziko, tutapata nafasi ya kuona kwamba ilikuwaje. Je, sasa mwisho wa siku ulikuja kupata chumba siku hiyo au bado ilikulazimu kuendelea kuwa na muda mrefu wa kusubiri mpaka upate vyumba?
Asante.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi na tutarejea kwako hivi punde. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Tumerejea kwako mtazamaji baada ya mapumziko machache, na kama ndio kwanza unajiunga pamoja nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana, na leo niko naye Mama Peniel Nyika akituelezea uzoefu wake katika changamoto aliyoipitia, lakini katika hiyo changamoto ameuona mkono wa Bwana, na ndio maana yuko pamoja nasi kushuhudia matendo makuu ambayo Bwana amemtendea. Na mama, tuliishia wakati tunakwenda kwa mapumziko, ndio kwanza umeenda sasa. Ni appointment ilikuwa ifanyike kuanzia kumuonana daktari, mahali pa kulala, alafu bado huduma yenyewe pia.
Ndio. Basi daktari wangu nashukuru Mungu alikuwahi hospitali pia siku hiyo. Na alikuja wodini, kumbe ile wodi ana wagonjwa wengi aliwafanyia mapasuaji. Kwa hiyo alipita raundi na kukuta kuna ambao anaweza kuwapa ruhusa. Na bahati nzuri au mbaya walikuwa wapewe ruhusa jioni kwa sababu bado walikuwa hawajamaliza matibabu. Kwa hiyo alinisihi kama nina uwezo wa kushinda mahali ndipo jioni nije nipate kitanda. Na nilifanya hivyo, kisha jioni saa 12 nilipata kitanda.
Hiyo ni habari njema.
Ndiyo, namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo tayari nikawa na matumaini ya kufanyiwa mapasuaji. Siku ya Jumanne nilifanyiwa mapasuaji. Mnamo saa 6 niliingia chumba cha operation. Na nilitoka nikiwa mzima. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Amina. Kwa hiyo siku ya Jumatatu ukafanikiwa kulazwa kwa ajili ya operation ya siku ya Jumanne.
Ndio.
Baada sasa ya kutoka hapo
nilikuwa
Hali yako iliendeleaje? Ulikaa hospitali kwa muda gani na pengine uliambiwa sasa ni nini haswa?
Baada ya kufanyiwa mapasuaji siku ya Jumanne ambayo ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 10 2018, nilikaa hospitali kwa muda wa siku kama 3 na nilitoka wodini, kisha nikaendelea na matibabu ya kuguza kidonda kwa muda mfupi. Hakikuchukua muda mrefu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pengine upasuaji huo ulikuwa unahusisha nini? Ni kutoa tu huo uvimbe au ulikuwa unahusisha nini?
Hapana. Walitoa ziwa zima.
Wakakata ziwa lote.
Walikata ziwa lote kwa sababu walihisi wakitoa uvimbe tu inaweza bado vimelea vikabaki na kuendelea kusambaa. Kwa walitoa ziwa lote na hatimaye niliuguza kidonda kwa muda mfupi. Namshukuru Mungu akikuchukua muda mrefu.
Kikaenda kikafunga Kwa hiyo hospitali kwa wakati ule baada ya operation hiyo ulikaa siku 3.
Kikafunga kabisa. Nilikaa siku 3 na kisha nikawa narudi kwa ajili ya dressing. Na nilifanya hivyo kwa muda mfupi tu. Kisha nikawa na attend ya hospitali zingine ambazo sio lazima, ndio.
ambazo sio lazima
Na baada ya mwezi wa 10, wa 11, mwezi wa 12 walinirifaa kunipeleka Ocean Road, ambapo ndipo matibabu ya saratani yanafanyika. Nilifika pale, kabla ya kufika Ocean Road, unajua nina ndugu, nina jamaa, nina mume, ilibidi tufanye mashauriano kwanza. Kwa kweli ndugu zangu hawakulipokea vizuri kwamba niende nikapate matibabu ya Ocean Road.
kwamba uende Kwa nini hawakulipokea vizuri?
Walikuwa wameshapata historia nyuma. Kuna wagonjwa wengi tulishapeleka kule. Matibabu ya Ocean Road, matibabu ya mionzi, matibabu ya chemotherapy ni magumu. Kwa hiyo hawakuamini kwamba ninaweza nikaingia na kutoka. Hawakuamini hilo.
Kwa hiyo mkawa mmeshauriana kwamba
tulishauriana kwamba tutafute njia mbadala ambazo ni dawa za tiba za asili. Lakini kwa sababu nilikuwa na maamuzi binafsi, niliwaambia kifo kinamkuta mtu mahali popote. Nikienda tiba za asili ninaweza nikafa kama siku zangu zimeisha, na kama nitaenda Ocean Road kama siku zangu zimeisha bado nitakufa. Mimi naomba nifuate tiba za hospitali. Mimi ni muuguzi by profession.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unaelewa mambo yalivyo.
Ndio. Ninaweza nikaenda tiba za asili. Kama siku zimefika nitakufa tu. Kwa niliamua hivyo, na kwa sababu mimi ni mtu mzima waliheshimu maamuzi yangu. Namshukuru sana mume wangu alinisapoti. Namshukuru sana sana. Alinisapoti na kunitia moyo. Ndipo nikaenda Ocean Road mwezi wa 12 2018.
Hapo ni baada ya miezi mingapi sasa baada ya ile mwanzo kukata?
Mwezi mmoja na
Kwa hiyo walikuwa wanasubiri kidonda kifunge ndio uanze sasa hizo tiba.
Ndipo nikaanze tiba. Kwa kweli tiba za Ocean Road si rahisi sana. Na nilifahamu hivyo kwa sababu tulishawahi kuuguza. Lakini nilijipa moyo. Na niliamini 100% Mungu hawezi kuniacha. Niliamini kabisa. Na ndivyo alivyofanya. Nilikwenda pale, niliandikiwa chemotherapy, zilikuwa mizunguko 8.
Ambazo hizo dozi zilikuwa unapewa kwa namna gani? Kwa drip, sindano au ni hiyo kuingizwa huko kwenye yale mashine kama mionzi?
Tiba za Ocean Road kwanza ukifika wanaanza vipimo upya. Kwa hiyo walifanya nao vipimo vyao wakahakikisha. Na nikaandikiwa mizunguko 8 ya chemotherapy ambayo unapata kwa muda wa wiki 3. Unapata wiki moja, unapata siku ya kwanza, unapumzika wiki 3.
Unaenda tena.
Unaenda kwa mzunguko mwingine, ni madrip.
Ukifika hapo unatulia muda gani mfano kupata hizo dozi? Ni siku moja tu unaenda unapata?
Ni siku moja. Siku ya kwanza vipimo, siku ya pili dozi. Kwa hiyo nilifanya hivyo. Kama leo umepata vipimo, kesho unapata dozi. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa mizunguko 8. Kila baada ya wiki 3 Nilikuwa na attend Ocean Road.
unaenda.
Na nilifanya hivyo, Mungu alinisaidia, nilifanya mizunguko 8. Nilipomaliza, katika mizunguko hiyo kuna changamoto nyingi sana. Namshukuru Mungu alinivusha.
Amen.
Na kikubwa ninachotaka kusimulia hapa ni kwamba kabla sijaanza mizunguko, kwa sababu niliwahi kusimuliwa na kuona wagonjwa tuliouguza.
Ile mizunguko ina changamoto sana.
Nyingi.
Unapopata mzunguko wa kwanza, unapewa wiki 3 kwa ajili ya kurecover.
Kabla ya kuenda mzunguko wa pili.
Sababu Yes, kwa sababu kinga za mwili zinashuka, damu inapungua, yani inapunguza hamu ya kula sana, na pia kuna changamoto za aina mbalimbali. Kwa hiyo wiki 3 hizo zinakusaidia wewe kurecover tena, kusha kurudi kwenye.
Na kuna uwezekano kwamba baada ya ukianza hizo dozi unaweza ukazidiwa zaidi.
Unaweza usimalize. Unaweza ukaanza mzunguko wa kwanza. Kwa mfano mimi nilianza wa kwanza, wa pili, wa tatu nilishindwa. Namshukuru Mungu sikushindwa kabisa, walikuta tu kinga zimeshuka sana na damu imepungua. Wakanipa dawa za kubusti. Walinichoma sindano nyingine ya kubusti kinga. Kwa hiyo wakaendelea kunipa mzunguko, yes.
Ukaendelea kupata huo mzunguko.
Lakini sikuwa nafanya makusudi kwamba nishindwe. Ni kwamba unakosa hamu ya kula
Inatokea unakosa, sasa zile dawa zinakuwa na nguvu sana.
sana.
Na uliendelea kupata tiba, maana hapo tunazungumza sasa ni mwaka tangu umegundua mwaka miezi kadhaa, mwaka haujaisha tangu umegundua kwamba una uvimbe, tangu umefanya maamuzi ya kwenda hospitali mpaka umefanikiwa kupata hizo tiba, ni kama kipindi cha miezi 6 fulani mfululizo.
Ndio. Na dozi kwa ujumla mpaka Disemba ya mwaka mwingine ndipo nilimaliza.
Kwa hiyo kama mwaka mzima mbele.
Mwaka mzima nilikuwa na
uliendelea kila baada ya miezi kadhaa
kila baada ya nilimaliza ile chemotherapy kwa mizunguko 8. Na kisha nikaandikiwa kwamba ninapata tena mionzi. Mionzi ni mizunguko 25.
Na yenyewe unaenda hivyo kila baada ya wiki 3.
Ile unakwenda sio kwa miezi mitatu, wiki 3 tena. Ile unakwenda, kuna mingine unapata kila siku. Na ilikuwa ni hivyo, unaenda kila baada ya siku unakwenda kupata. Unapumzika weekend, mara nyingine wanapumzika. Kwa hiyo ni siku 25 ukitoa weekend.
Za mfululizo.
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa napata hivyo. Na mizunguko 25 yote nilimaliza. Mungu alikuwa mwaminifu kwangu sana.
Mungu ni mwema. Na hali yako sasa iliendeleaje baada ya hiyo mizunguko yote?
Baada ya kupata tiba zote, namshukuru Mungu, kila nilipokuwa narudi kwa daktari, hali yangu ilikuwa inaendelea kuwa nzuri zaidi.
Inaendelea kuimarika.
Ndio. Na nilipomaliza mizunguko yote 25 ya mionzi, nilipata ruhusa ya kurudi nyumbani na nilikuwa nahudhuria kliniki kila baada ya miezi 3. Namshukuru Mungu nikamaliza hiyo kwa muda mrefu kidogo. Na sasa hivi ninahudhuria kila baada ya miezi 6.
Na wanasema hali yako inaendeleaje?
Hali yangu ni nzuri. Hata mimi mwenyewe najitathmini, nagundua hali yangu ni nzuri. Mpaka saa nyingine nakumbuka hivi ninaumwa. Na sihitaji tena kuitwa mgonjwa kwa sababu mimi sio mgonjwa.
Kwa sababu Mungu ameshakupigania.
Mungu amenitendea miujiza ya kutosha.
Tunapozungumza hapa ni muda gani tangu umepata hiyo huduma ya kufanya operation hiyo ya kuondoa ziwa?
Huu ni mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Ndio. Huu ni mwaka wa 3.
Na je, kuna changamoto zozote ambazo unaziona kwamba labda hizi zinaletwa kwa sababu ya hiyo hali ya hiyo operation?
Operation hainiletei tatizo lolote. Affect ninayoiona ambayo inajitokeza mara kwa mara kidogo na inapungua siku hadi siku ni ya zile dawa za chemotherapy.
Ile chemotherapy.
Ya, waliniambia zinakaa mwilini muda mrefu na zitatoka taratibu.
Muda mrefu.
Ndio.
Mama, mimi ninakushukuru sana na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako kwa sababu amekupigania kwa namna ya pekee sana, kwa sababu hata tunavyokuona unapendeza, una furaha, uso wako unaonyesha ni mwenye amani sana sana.
Asante sana sana. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana sana.
Naam, tunaelekea elekea mwisho wa kipindi kwa siku ya leo. Yupo mtazamaji. Unajua tunapitia machungu, tunapitia magumu ya namna tofauti tofauti.
Ni kweli.
Anapitia wakati fulani mgumu mahali fulani. Inawezekana uzoefu kama wako, inawezekana uzoefu wa aina nyingine. Pengine una nini cha kumtia moyo wakati huu?
Napenda kwa taarifu kwamba yuko Mungu asiyeshindwa.
Amen.
Yuko Mungu asiyeshindwa.
Amen.
Nilipoanza kuugua nilijiuliza mara kumi kumi, ni mimi kweli? Wakati mwingine nilihisi kama ni ndoto, lakini nilipoamini nikajua yuko Mungu asiyefanya nini?
Asiyeshindwa.
Asiyeshindwa. Ndipo nilimshikilia kwa kweli, niling'ang'ana kumuomba sana. Nashukuru Mungu, maombi yalifanyika kwa watu wengi, Wengi sana waliniombea, wengi sana. Ndugu zangu waliniombea sana.
Amen.
Walishirikiana pamoja na walinitia moyo sana. Napenda kuwatia moyo watazamaji. Mungu hashindwi jambo lolote.
Amina.
Ni sisi peke yetu tunashindwa kumtumia. Mtumie Mungu, atakufaa. Amesema niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu yasiyowezekana.
Amina.
Ametenda kwangu, anaweza kutenda kwako pia.
Amina.
Mungu ni mwaminifu, hajawahi kushindwa kamwe.
Sasa hivi unaendelea vizuri na majukumu yako ya kazi na hakuna kitu ambacho kinalala kwa sababu kwamba utasema mimi siwezi kuendelea na majukumu yangu kwa sababu nina changamoto hii.
Yaani kazi zangu zote nafanya. Kazi nisizoweza kufanya ni kazi ngumu ambazo nahisi nikifanya naweza nikashtua mshono na nini. Lakini kazi zote, majukumu ya kazini, naenda kazini kama kawaida. Na hata mtu anayeniona, wateja wangu wote hata hawajui kama niliwahi kuumwa.
Hamna mtu anayejua.
Hawajui. Mpaka niwasimulie kwa sababu napenda kuwasimulia Mungu
Mambo makuu ya Mungu.
Yes, napenda kuwasimulia.
Amina.
Hey, unaumwa, hey, ulikuwa unaumwa. Mlivyokuwa tulikuwa tukuoni, nilikuwa hospitali, nilikuwa Muhimbili. Umeumwa, nimeumwa ndio, lakini niko vizuri kama mnavyo. Nafanya kazi zote.
Amina.
Mungu atukuzwe kwa hilo. Kwa kweli nafanya kazi bila shida. Majukumu yangu ya familia nafanya kama kawaida. Kazini naenda kila siku kwa wakati bila kushindwa jambo lolote. Wananikosa tu ninapoatendi kliniki basi.
Bwana asifiwe sana kwa ajili yako, na hivyo basi tunaelekea mwisho, na hivyo basi mtazamaji, nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nasi.
Amina. Namshukuru Mungu.
Tumebarikiwa, tumeguswa na ushuhuda wa Mama Peniel Nyika katika kipindi hiki. Ametuambia mambo mengi, mambo ambayo sio rahisi. Mara nyingine woga tu unaweza ukatufanya tujikute kwamba tumekuwa na hali mbaya zaidi. Hivyo basi tunaendelea kumtukuza Mungu kwa afya yako ambayo inaendelea kuimarika.
Amina.
Na tunakuombea uendelee kuwa imara zaidi na zaidi.
Amina, namshukuru Mungu. Asante.
Basi tunapomaliza kipindi chetu tumshukuru Mungu kwa kuomba. Mungu wetu mwema, asante sana kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Tumeona makuu yako ambayo umeyafanya kwa mtumishi wako. Tumeona katika nyakati ngumu alizozipitia, lakini bado ulijidhihirisha na kuonyesha ukuu wako katika maisha yake. Tunapomaliza sasa, tunaomba utuandae kwa ajili ya kipindi kingine. Tusaidie kuendelea kuona ukuu wako unavyofanya kazi katika maisha yetu. Ndivyo tunavyoomba katika Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Asante sana na Bwana akubariki.
Asante nawe pia. Barikiwe nyote. Asante.
Na mtazamaji, kwa heri na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima. Mgeni wangu hapa nimekuwa naye Mama Peniel Nyika, ni kutoka katika mji wa Mtwara. Tumebarikiwa sana, na hivyo basi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea, na nimshukuru pia na yetu Eliesa ambaye amehakikisha kipindi hiki kinakufikia. Bwana akubariki na uwe na wakati mzuri.